Kwa siku naweza nikatengeneza, kwa mahesabu ya jumla naweza nikatengeneza 60,000 ya, lakini ukitoa mtaji na nini kila kitu na
Waitu mnyegerege ninguze binyobwa, ninguze bibisi, ninguze bikarangire.
weka uendeshe.
Hariho eby'ekikumi, eby'ebibiri, eby'ebishatu, eby'ebina, eby'ebitano n'olukumi. Waitu mnyegerege. Pata karanga safi, karanga zilizokaangwa, karanga mbichi. Karibuni sana wateja, ni kwa shilingi 100, 200, 300, 400, 500, 1000 na kuendelea. Karibuni sana wateja.
Kwa majina naitwa Renatus Domisiani, ni mzaliwa wa Muleba.
Ehe.
Huku nipo kwa ajili ya kazi yangu hii hapa na
Kwanza tuambie huu muundo wa baiskeli imekuwa kuwaje? Maana tunaona kuna hapa kuna boksi, huku juu kuna spika, hii ndio inatoa lile tangazo lile.
tangazo, ndio.
Tangazo tangazo.
Ndio.
Ehe, alafu huku nyuma ni karanga.
Ni karanga, ndio.
Ehe, alafu huku hili boksi hapa
Nyuma ni vifaa ambavyo natumia kufungia karanga.
vifaa ambavyo unatumia kufungia karanga.
Ndio, ndio.
Ni nani amekutengenezea au umebuni mwenyewe?
Nimebuni mwenyewe kwa akili yangu mwenyewe.
Kwa akili yako mwenyewe? Basi ndio hii akili ya vijana tunayohitaji.
Ndio, ndio.
Elimu yako ni kiwango gani?
Mimi elimu yangu ni darasa la 7.
Ehe, ukaona kwa sababu huwezi kuendelea ni mambo yaishie hapa.
Ndio. Nijiajiri, yes, ndio.
Ehe, hebu tuambie nani ametengeneza hii baiskeli?
Hii baiskeli nimeitoa dukani ilivyokuwa hivi, frame na nini, lakini hivi vinavyofuata hivi ni mimi nimeweka tangazo, nimeweka mwamvuli, nimeweka mimi. Nimebuni hivyo kwa sababu kama sina mwamvuli ningehisi jua lingeniathiri, hata mvua pia ingeniathiri. Kwa hiyo
Kwa siku unauza kiasi gani cha karanga? Kwa maana ya kilo ngapi ile?
kiasi nilianza nikiuza kiasi cha kilo 3, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nauza mpaka kilo 8.
Kilo 8 kwa siku?
Ndio.
Ah bwana.
Ndio, ndio.
Unamaliza kilo 8?
Kilo 8 namaliza, ndio.
Kwa hesabu ya haraka haraka ili tuweze kumshawishi kijana aliyeko anayezurura zurura mjini ajue kwamba ni shilingi ngapi unatengeneza kwa siku.
Ndio. Kwa siku naweza nikatengeneza, kwa mahesabu ya jumla naweza nikatengeneza 60,000 ya, lakini ukitoa mtaji na nini kila kitu na matumizi yote naweza nyumbani ikaondoka hata 25,000, 30,000.
Sasa vijana mnakwama wapi tena? Eh?
Ndio.
Vijana mnakwama wapi? Angalia huyu bwana kwa siku anaweza kutengeneza shilingi 60,000 kwa kuuza karanga tu kwa ubunifu wake, kwa kutumia hii baiskeli. Hakai sehemu moja ili wateja wamsubiri, hapana.
Ndio.
Yeye anazunguka akiwa na tangazo lake hapo kwa lugha mbili tu, lugha ya Kihaya na lugha ya Kiswahili.
Mi nawashauri sana vijana wenzangu tusisubiri kuajiriwa, kitu cha kwanza, kwa sababu ajira tunazo sisi wenyewe vichwani. Unaweza pengine una kitu fulani, hata mayai unaweza kuuza, hata juisi, maji kandoro unaweza kuuza. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu tupambane, sio usubirie kuajiriwa.
Nipe za jelo.
Kiukweli manufaa ni makubwa sana. Nimefanya hii kazi takriban miaka 2 tu, lakini namshukuru Mungu nishanunua kiwanja, nina ofisi nyingine ambayo ni ofisi inashughulika na masuala ya inatuma movie, yani library.
Ah, very nice.
Yes, kwa hiyo namshukuru Mungu sijafeli sana na bado napambana, nazidi kupambana.
Asante, hongera sana. Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 23.
Bila shaka hujaoa.
Oh, nina familia pia.
Ah! Oh, umewahi bwana, 23 tu.
23. Naam.